Katika uzao wangu hakuna namna, hakuna namna. Wewe ukishakuwa unakula sadaka nyumbani, baba ananunua samaki kwa ajili ya hela ya posho ya sadaka.
Kwa sadaka,
Ile sadaka lazima iongee katika maisha.
si ndio? Si ndio?
Na napenda kumkaribisha mtazamaji anayetuangalia leo.
Yeah.
Njoo Restoration of Heart International Church, tuko Segerea mwisho. Yaani hii ndio utamaduni wetu. Tunajaribu kila siku kurudisha ile sura na mfano wa Mungu ndani yetu.
Yeah. Kwa nini kanisa linaitwa Restoration of Heart? Na kwa nini sio linaitwa labda kitu kingine, labda kitu kingine? Wale tumezoea EAGT, TAG, whatever. Yeah, kwa nini Restoration of Heart?
Yeah. Tunaita Restoration of Heart kwa sababu Yesu alikuja hapa duniani kurejesha moyo wa mwanadamu uliokuwa umekengeuka, moyo wa mwanadamu uliokuwa umepotea. Ukisoma katika Mathayo sura 24 mstari wa 19, Yesu alipofanya kazi hapa duniani hakuzimalizia, akatuachia sisi tuendelee na kazi hiyo. Na anajitambulisha, anasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yeah.
Enendeni mataifa yote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Anasema nami nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo kazi hiyo ni kazi ambayo Yesu ametuachia, Great Commission, kwamba twende mataifa yote turejeshe ile mioyo iliyopotea, maana Yesu akimalizia. Kwa hiyo sasa sisi tumeingia katika wajibu na agizo la Yesu kwamba twende dunia yote tukarejeshe. We have to go to restore the lost hearts of people. That's what Jesus left that great commission to us, and that's what we are doing. That's why this church is called Restoration of Heart International Church, kanisa la urejesho wa mioyo kimataifa.
Yeah.
Tunaenda mataifa yote kurejesha mioyo iliyobaki, iliyopotea.
Iliyopotea. Vitu vimebadilika, tuko kidigital zaidi.
Yeah.
Sasa hivi hata wale watu wanaohubiri mitaani wamepungua kwa asilimia kubwa sana.
Yes.
Wewe umewekeza kiasi gani ili kuweza kufikia watu more than nini ambacho unafanya ili ufikie watu ambao wako dunia nyingine lakini wanajua restoration iko hapa mlangoni?
Yeah. Yeah.
Umewekeza kiasi gani?
Yeah, kwa kweli na sisi tumefikiria hilo na tumewekeza sana katika media, katika vyombo vya kisasa. Ibada zetu zinakuwa live kila siku mahali hapa, na kwa hiyo tunaifikia dunia mzima kwa wakati mmoja. Na uzuri zaidi, tunaendelea kuwekeza vitu hivi vinaendelea kuwa kwenye YouTube. Kwa hiyo tuko kwenye YouTube, tuko kwenye Facebook, tuko kwenye Instagram, kote tunaenda ili tuifikie dunia. Kwa hiyo tumeingia kwenye digital. Kwa hiyo tuko kisasa zaidi, maana dunia inapobadilika, inapoenda kidigital.
Yeah. Yeah.
Na ninitoe wito huu kwa wachungaji wengine, watu tunaowahubiria, dunia tuliomo imeenda kwenye digital.
Yeah.
Kwa hiyo kanisa linatakiwa liingie kwenye digital. Ni waase wachungaji wenzangu, there is no way, lazima tuingie kwenye digital.
Yeah.
Ingia kwenye media, nenda kwenye YouTube, nenda kwenye Facebook, nenda kwenye Instagram, nenda kwenye TikTok, ili tuweze kuifikia dunia.
Yeah. Yeah. Yes.
Maana neno la Mungu linasema ni pale ambapo injili itahubiriwa dunia nzima na ule mwisho ndipo utakapofika. Ni kama ambavyo Mungu alimpa Noa kazi ya kujenga safina.
Amen.
Mungu alikuwa anamsubiri Noa amalize kujenga safina. Kwa hiyo siku ya gharika ilikuwa mikononi mwa Noa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu linaposema ni pale ambapo injili itahubiriwa dunia nzima ndipo na ule mwisho utafika. Kwa hiyo mwisho wa dunia uko mikononi mwa kanisa.
Oh yeah.
Usimuulize Mungu wala usimuulize Yesu ule mwisho ni lini, bali muulize mchungaji, muulize mtumishi wa Mungu, utahubiri dunia yote lini?
Ni lini?
Mungu anakusubiri upeleke injili dunia yote ili ule mwisho ufike.
Lini? Oh yeah.
Mungu akubariki sana unayenitazama. Unao wajibu wa kupeleka injili dunia nzima.
Amen.
Mungu anakusubiri, usimcheleweshe Mungu kuleta ule mwisho.
Amen. Sasa swali lingine la kizushi.
Yeah.
Una watoto watatu.
Yeah.
Na wewe katika familia yenu, kwa historia yenu ambayo labda mimi naijua, ambayo siijui vizuri sana, kwamba mlikuwa katika uzao wa askofu ambao alikuwepo baba ni askofu, na hapo ndani mmezaliwa wengi wachungaji hapo ndani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Je, wewe unavyoona katika ule uzao wako, ile familia yako pale ndio, tukiachana na wadogo zako pale,
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Uzao wangu Yeah.
Watoto wako, uzao wako. Nani ambao unaona huyu naona kama anakuja hivi?
Yaani kwa kweli, yaani watoto wangu hamna cha huyu anakuja huyu, hakuna anayeenda, wote wanakuja na hawana namna. Kwa sababu kama anavyosema ndugu mtangazaji hapa ni kwamba sisi ni familia ya kikuhani na hatuna option.
Yeah.
Sasa hivi katika tumbo letu tunao wachungaji watatu, mmoja yuko Marekani, wawili tuko hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Na katika uzao wangu hakuna namna, hakuna namna. Wewe ukishakuwa unakula sadaka nyumbani, baba ananunua samaki kwa ajili ya hela ya posho ya sadaka.
Kwa sadaka.
Ile sadaka lazima iongee katika maisha.
Si ndio? Si ndio?
Hakuna kukwepa, wote lazima wataingia katika utumishi. Na tayari ninamwona kijana wangu mmoja wa kiume George, yani yuko full swing.
Amen.
Sasa hivi zile ngoma zikimwona zenyewe zinaanza kujipiga kabla hata hajazigusa.
Zinaanza kucheza.
Kwa hiyo huo ni mwanzo anaelekea. Na sasa hivi naona ameanza kushikashika kamera.
Okay.
Yani ndio hivyo yani.
Ndio hivyo, mambo ni mengi.
Akitoka hapo mambo yote madhabahuni.
Alright. Kufanya kazi, wewe ni mchungaji unachunga, lakini ndani yako kuna watoto wako.
Yeah. Yeah.
Hivi kwa mfano mtoto wako sasa akaenda tofauti na yeye ni mtoto wako, lakini sasa unatakiwa umtreat kama mshirika.
Yeah. Yeah.
Uoga unafanya nini? Ushakutana na hiyo changamoto?
Yeah, in fact sijakutana na hiyo changamoto, lakini kwa ujumla wake unapoingia kwenye utumishi, Biblia inasema ukisoma katika Isaya sura ya 61 alipokuwa anatabiri ujio wa Yesu, na Yesu mwenyewe alivyofika aliingia hekaluni akachukua gombo la chuo la Isaya akaanza kusoma, Roho wa Bwana yu juu yangu, Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri wafungwa kufunguliwa kwao, maskini kuwahubiria habari njema. Ni kwamba Bwana akikupaka mafuta ni mafuta kwa ajili ya kazi, kufungua waliofungwa. Hivi unafikiri yule aliyemfunga atakuacha hivi hivi?
Hapana.
Lazima ataanza kukutafuta, kukushambulia.
Ndio.
Kwa hiyo kazi ya Mungu ina mapambano mengi sana. Kwa hiyo mtoto huyo akikengeuka, ni lazima niingie magotini, niombe sana, nimwambie Bwana, hebu shughulika na huyu mtoto.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Shughulika na huyu mtoto. Kwa hiyo Bwana atashughulika naye tu.
Amen.
Bahati nzuri ninamshukuru Mungu, watoto wangu bado wanaendelea vizuri, na ni furaha yangu kuona hata nitakapopumzika niwaache mikononi mwa Bwana.
Amen. Amen.
Maana katika dunia hii hakuna kitu cha maana kumwachia mtoto kama Mungu.
Yeah.
Ukimwachia Mungu umemwachia kitu cha maana sana.
All right. Amen.
Mwachie elimu, mwachie Mungu. Vingine vyote hivi ni ziada tu, ni vitendea kazi, nyumba, magari, hivi ni vitendea kazi.
Yeah.
Lakini cha muhimu mwachie Mungu, mwachie na elimu.
Okay, pale hii ni Faith Victory Radio. Lakini pale kuna watu ambao wanakutazama wanataka kujua Facebook, Instagram, wapi huko Twitter ama wapi mnapatikana kwa jina gani?
Yes. Napatikana kwa jina la RHC.
Okay.
Ukiingiza pale RHC kwenye Facebook ukiweka Shusho RHC unatupata.
Shusho RHC HIC.
IC. Yeah, unatupata kwenye YouTube.
All right.
Ukienda kwenye Instagram ni RHC_church.
Church.
Yeah, utatupata tu.
Okay. All right.
Na suni tutakuwa tunarusha hata bango letu hapa litakuwa linakupa contact, na hata ukiingia hapo YouTube utapata information zote kwamba kwenye Instagram utatupata wapi, kwenye Facebook utatupata wapi.
Yeah. Zote.
Na nikuombe sana usiache kutufuatilia ndugu yangu. Mahali hapa ni mahali ambapo Mungu anaishi. Kwa hiyo utakapokuwa ukitufuatilia utakuwa unapata mafundisho mazuri sana yatakao kujenga katika maisha yako.
Amen. Amen.
Maana tumewekeza katika sifa, tumewekeza katika neno la Mungu.
Amen. Mungu akubariki sana baba. Yaani naona unaendelea kushuka, unaendelea kushuka.
Asante.
God bless you so much.
Unajua sisi wengine ukishatuletea kamera umetuchokoza.
Alright, hii ni Faith Victory na huyu alikuwa ni Dorcas Charles Makomba. Mpaka wakati mwingine nikutakie jioni.
Jioni njema. Bye bye.
Na ninawashukuru sana Faith Victory Radio.
Yeah.
Mungu abariki sana, na niombe watazamaji wetu wanaotutazama usiache kuangalia Faith Victory Radio. Ni mahali ambapo utajengwa kiroho, ni mahali ambapo Bwana atakubariki baraka za kusukwasukwa na kushindiliwa. Ni mahali ambapo hutapungukiwa. Hata utakaposikia umechoka, utakaposikia una huzuni, unasikia una mashaka, njoo Victory Radio, Bwana atakuinua. Ni mahali pa faraja, ni mahali pa kujenga katika maisha yako, na Mungu akubariki.
Amen.